Na leo nimewafungulia kwa ujumla hilo. Mjue kuna mashamba yana shida. Boloti, ninyi wenye boloti, boloti mnalipwa dola ngapi pale? Na tai anawalipa shilingi ngapi pale? Ha? Naye ni mwekezaji, tunamhesabu kama mweke. Alafu DC akianza kutatua kuchukua hatua, mnasema mkali, sijui migogoro. Kwa raha gani nyinyi mlizonazo? Sasa hapo mwekezaji kati ya kwake na wale wananchi wanaolima, nani mwekezaji zaidi? Si afadhali hata mwananchi tunaona chakula. Mwekezaji dola 50. Dasi, mbona hujaenda kuchukua hilo shamba? Eh? Au mkurugenzi, hata wewe mwenyewe tu kwa jina lako. Au hata wewe Godi wayo. Yaani mtu yeyote, kwa sababu seriously speaking, dola 50 ni shilingi 50,000. Dola 25 au 60,000. Sisi wenyewe ambao ni wakulima huku tunajua, mimi nakodi mashamba huko 180,000 tena kwa msimu. Si ndio? Hey, tunakodi mashamba tunalima mpaka sasa hivi kwa msimu. Ukimgusa mwekezaji, ukimgusa mwekezaji huyu, mwekezaji at the expense of who? Mwekezaji kwa gharama ya nani? Kwa jambo la kwanza mimi makodi ya hivyo ndio maana nimeandika afisa ushirika, nimeandika mfanye review kodi yoyote inayopungua dola 75 siielewi, siitambui. Narudia, kodi yoyote inayopungua dola ngapi? Ndio thamani ya ardhi yetu hiyo. Maana kila mtu anasingizia tunasafisha, unajua tulikuta iko mbaya. Sasa ulitaka upande bila kusafisha? Na wewe uliliona shamba na ulikubaliana hivyo hivyo. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo tumewaita tuongee hayo yote. Na la mwisho ndo tuongee thamani yenu. Sheria wa maafisa ushirika mtatusaidia, mchango wenu. Mchango mmoja, na ndio maana nilipoona hayo mauzauza yote nikazuia matumizi. Mrajisi. Hizo mrajisi nimezuia matumizi ya fedha zote. Zote kutokana na haya nayoyasema haya. Kwamba tukubaliane, kwa sababu tunaona sasa fedha hizi zinakuwa misused. Kweli na wewe mwenyekiti kabisa mnaenda kujenga club. Si mwende Moshi mjini. Mwenyekiti. Club nini? Disco au ukumbi. Sasa ndivyo baadaye mlipokuja kuuliza mkaanza kusema tu ni ukumbi wa mikutano. Ipi ambayo ni kipaumbele kuliko mengine? Bodi hizi nimewapa watu hela. Ninyi si ninyi. Siku ile nataka kuwahifadhi ninyi wa Mrususangi. Nimewapa watu, tumerudisha pesa ambayo mlikuwa hamjalipwa za wawekezaji miaka. Wakaingiza milioni dola 44,000. Mkagawa kwenye vyama vya msingi. Ndani ya siku tatu nauliza nini kimetokea, naambiwa chama kimoja cha msingi kimeshatumia dola 5,000. Kufanya nini? Unajua tulikuwa tunadaiwa, tumemlipa nani, tumejilipa vikao. Sana kubaliana na ninyi kwamba nyinyi kwa staili hiyo mtafungwa kwa kuhujumu uchumi, ndugu yangu. Kwa wakati mwingine mimi nawaepusha na mlango wa gereza. Mnishukuru napokuwa mkali hivi. Na mnajua wenzenu ambao wameshafanya hayo na walipo. Unajua mwenyekiti wenu sio? Unafahamu mwenyekiti, hamna mwenyekiti sio? Sababu kila sehemu unamkuta ndo huyo, KNCU ndo huyo, wapi ndo huyo, kwenye joint venture ndo huyo. Sasa mashamba ni yenu. Ninyi ndo wasimamizi, ninyi ndo waamuzi, sio favor mnawapa. Wao wanapata na ninyi mnatakiwa mfanyaje? Kuna biashara ya bure hapa. Vinginevyo mtu asingetoka Ulaya kuja kuwekeza. Kama atafuti pesa asingetoka Ulaya kuja kufanyaje? Apate na sisi tu, ili apate uhalali, ili tupate uhalali wa kumuita mwekezaji. Kama hatupati sasa tunahitaji mwekezaji.
Na pamoja na ulivyokuwa unambembeleza kama unataka kumuomba msamaha ndugu yangu. Alafu anakulipa kodi ya dola 35. Ile shamba sio? 35 mwenyekiti. Ni ngapi? 35 kwa kizungu na Kiswahili ndio hiyo hiyo. Sasa hapana nini? Hamna wastani, ndio hiyo niliyokuambia mwenyekiti. Kumbuka mimi ni DC hapa. Habari zote ziko mezani kwangu hapa. Kaa tu mwenyekiti, hamna wastani wowote hapo. 35 basi. Kwa hiyo hayo yote tunataka tuweke msingi leo. Na nimekutana na baadhi ya bodi. Kwa kusema ukweli, zipo bodi miongoni mwenu mnafanya kazi ya heshima.
Kodi ya shamba kubwa kama hilo ni dola 31 kwa eka kwa mwaka. Sasa wamebadilisha, wameongeza zao la pili, lakini kuanzia sasa msifanye mabadiliko yoyote bila kuijulisha ofisi ya mkuu wa wilaya, bila kuijulisha ofisi ya mkuu wa mkoa, bila kumjulisha mrajisi, bila kumjulisha waziri wa kilimo. Huu ndio mfuatano katika masuala ya ushirika mpaka sasa. Ninyi mambo yenu mnafikiri ni madogo sana, sio madogo vile, yanaanzia hapa yanakwenda moja kwa moja mpaka kitaifa. Kwa hiyo mnaanza hapa nyumbani, mnatoa taarifa, mnakaa wenyewe na wanachama wenu. Acheni kuamua maamuzi, kufanya maamuzi bila kuwapelekea